Kama kawa kama kawaida tunaendelea na hii ORHAN namba 2. E bwana, hapo tunamwona Tinshin akiwa na Aradini wenyewe akiwa wanapanga mambo yao, maana sasa hivi wanaelewana sana kwa sababu inavyoonekana wana jambo moja. Sasa tunamuona huyu hapo ORHAN akiwa kama yuko sehemu fulani amesimama hivi, alafu ameshikilia kamba na panga kama anataka kumnyonga mtu hivi. Kumbe bwana Osman ndiye alikuwa amelala anaota, anamuota ORHAN. Na ORHAN huku yuko kakaa pale, anafikiria pale, ana feeling nyingi kama ana usingizi fulani. Alafu huku anamuuliza mke wake, "Hey, vipi? Kuna nini? Kuna kitu gani? Nini unawaza mme wangu?" Huyu akasema da, nina mawazo yani niko mbali sana. Tunamwona mke wake Osman na yeye anamuuliza vipi, umeota ndoto mbaya? Aya bwana, tunamuona sasa huyu hapa Nilfa anamkumbatia mme wake ORHAN, anasema usijali. Sasa hapo wanapanga mission, ilikuwa kwenye vita ndo wanaagana. Bwana ORHAN anaelekea vitani kwa wale wafanyabiashara ambao wana meli za bidhaa wanazileta ndani ya Bursa. Tayari sasa wako pale wanawavizia, wanaangalia mchakato jinsi unavyoendelea na hao wafanyabiashara wanavyowasili na walinzi hawa, jeshi la Bursa wanavyozidi kufanyaje kuweka ulinzi. Ghafla bwana wakawavamia, wakaanza kuwapiga mishale na nini. Unaona pale mfanyabiashara na yeye tayari yuko pale. Okay, mfanyabiashara bwana washamteka tayari. Aya, tunamuona farasi mweupe anakimbia hapo. Huo msafara ulikuwa ni wa Alima, yeye yuko zake polini anatembea huko na wenzake. Mara akaamua kumfukuzia yule farasi. Kumbe bwana ni yule mtoto yule wa Sanshin ndiye alikuwa anamwinda winda Alima, amemtuma farasi. Akasema mimi bwana nina uwezo mkubwa wa kuzungumza na wanyama bwana. Alima akasema unaweza naye, kama uweza ongea naye. Alima akaongea naye, farasi hebu ondoka hapo, ondoka. Farasi akagoma, akasema unaona sasa mimi ngoja nimuite. Akamuita, oya njoo. Farasi kweli akaenda, akasema umeona? Alima akasema wewe, mimi sitishiki na hayo mambo bwana. Yaani eti farasi ndo nitishike na wewe? Akaondoka zake. Huyu jamaa akabaki kwenye mshangao. Ah bwana, ni mambo ya mahaba. Tunaingia huku sasa baharini, wale jamaa bwana wakina ORHAN ndo wako wanachungulia ule msafara vizuri tu. Kila kitu jinsi kinavyoendelea, unaona wanawaweka katikati wale jamaa ndo wanaanza kuwavamia. Hapo kuna mdogo wake Flavius, yule mnyama yule ambaye amemteka ORHAN. Bwana zinaanza kupigwa pale. Kweli bwana, ORHAN ana hasira kinoma noma, ni alimpa kipigo yule dogo, kampa kipigo na alikuwa kweli ana mali za wafanyabiashara, alikuwa anakuja kuzipokea pale baharini. Unaona, kampa kipigo kweli, kamuweka chini ya ulinzi pale, akampiga kisu, akammaliza. Akasema lakini umeniua, kaka yangu atakuja kurivenji hiki ulichonifanyia. Unaona bwana, ORHAN akawa ameshinda vita ile, akawa amewadhibiti wale wafanyabiashara na mdogo wake Flavius. Vita ikawa imefanyaje? Wameweza kushinda, lakini sasa wameamsha moto mwingine tena kwa Flavius, akishajua itakuwa balaa. ORHAN anapanda farasi anaondoka kwenda kupeleka ripoti kwamba kashinda vita. Haya, tunamwona Marun Hatuni sasa kama kawaida yake yeye yuko pale anazungumza na Alime. Bwana, ngoma inapigwa, inaonekana kuna ugeni unaingia. Ugeni ni wa ORHAN, kashinda vita, ndo analeta taarifa njema. Bwana, kitu cha kwanza anakutana na Nilfa pale, unamuona Aikuti pale yuko ana na watoto pale, watoto wa ORHAN hao, anawafundisha nini jinsi ya maisha kuishi, wanabeba majani, wanawapa farasi, wanawalisha pale. Unaona bwana, sasa anaingia nani? ORHAN anakuja kusalimiana na wanaye baada ya kutoka vitani na kushinda ile vita. Unaona, wanaanza kupiga stori pale, wanazungumza. Sasa mtoto mmoja anamuuliza, baba, nasikia umenyang'anywa cheo. Huyu Nilfa anasema wewe unaongea nini wewe? Huyu akamkataza usifanye hivyo, acha nizungumze naye. Akasema ndiyo kweli nilishindwa vita na panga la ukamanda nimenyang'anywa, lakini hii haijalishi, mimi bado naendelea kupambana na nitarudisha heshima na mambo yataendelea. Haya, nendeni hapo kwanza nianze kufundisha na ninyi mjue baada ya haya kuwa wadogo, baadaye mtakuwa wakubwa, mtawezaje kujitetea kwenye maisha yenu ya kivita. Akawa anafundisha pale, anacheza nao, unaona. Okay, akawaruhusu akaondoka, yeye akabaki pale na mke wake Nilfa, wakawa wanapiga story pale, wanabadilisha na mawazo, anasema umeshinda, lakini kuna jambo fulani bwana hapa la yule daktari wa baba yule, kuna tatizo ambalo limegundulika, ila tutaendelea kutalifanyia utaratibu baadaye. Tunamuona Juktai bwana anamkaribisha bwana ORHAN. ORHAN anataka kwenda kumuona baba yake Osman, anamkataza, anasema bwana, baba yako amesema hataki kuonana na wewe kwa sasa hivi, kwa hiyo mwache apumzike. Unaona bwana, Osman yuko ndani mle katulia, yuko kimya, anasikiza yote yanayotokea. Unaona, mara akaingia Huyo Maruni Atuni akakumbatiana naye mwanaye huyu sasa ndo mama yake halisi na huyo Orhan. Tunamuona sasa hapo Maruni anazungumza pale na Orhan, anamwambia usijali, umeshindwa vita, lakini mambo mengine yataendelea na usikate tamaa, mtaendelea kupambana, mtashinda. Aya, tunaona sasa hapo Osman inabidi sasa anazungumza, anaweka kikao kingine cha kuhusu mwenendo wa jeshi lake. Unaona, kupigana vita kila siku wanashindwa, tatizo liko wapi? Nini tatizo? Sasa hapo kila mtu inabidi atoe maoni kuhusu jeshi na uongozi vinaendaendaje, wafanye marekebisho gani? Unaona bwana, sasa kweli hapo akawa anajielezea pale Orhan, anasema mimi sielewi kilichotokea, ndio hivi, lakini vita kuna kushinda na kushindwa. Kwa hiyo kweli tumeshindwa, lakini tutajaribu, tutaendelea. Osman akasema kushindwa kila siku, yani kila siku mambo ni yale yale. Na Haradin anachangia anasema, baba, yani kwa kweli sasa hatuelewi jinsi inavyokuwa eh? Huyu naye akasema hapa bwana, tunaona uongozi unakuwa mbovu, haufai, uongozi unatuendesha ovyo ovyo, hakuna mpangilio wowote kwenye uongozi huu. Orhan anasikiliza, hivi vipi, mbona hawa jamaa bado wanazidi kunikalia kitako toka kule mwanzo wananikalia, yani kwa sababu gani? Unaona, tunamuona bora ni bwana ndani ya Bursa anazidi kupata mateso pale, kapewa maji kanywa vizuri, alafu anaambia utaniambia leo aliyemuua baba yangu nani? Mlimuuaje baba yangu niambie. Okay, Osman huko yuko anazidi kuongea kwenye kikao, unaona anawaeleza bwana, kila mtu atatoa maoni yake na jinsi ya mwenendo wa hii uongozi unavyoenda. Mwamba akakazia bwana, anakwambia bwana, hapa tunamuona Orhan hafai, lazima aondoke. Watu wote wanashangaa vipi tena hafai? Jamaa anasema bwana, huyu hafai, hawezi kuongoza bwana, anaongoza anavyotaka. Tunarudi huku bwana, huyu anazidi kuteswa, ambia bwana tutajia. Anaanza kusimulia kilichotokea kule, jinsi baba yake alikufaje, lakini Osman hakumuua. Jamaa anamuwai, anamkatisha. Huyu jamaa anashangaa vipi, mbona kila kitaka kusema siri anamkatisha? Aya, tunamuona Jokisai pale naye anatoa maoni yake, anasema uongozi uendelee huu, ila marekebisho yafanyike madogo. Sasa Osanshin anasema bwana, mimi nasema uongozi wa ufai. Huyu Osman anasema Aladini unasemaje na wewe? Toa na wewe neno lako hapo. Sasa anamwangalia sasa hapo Orhan anamwangalia Aladini atasemaje. Aladini anasema bana, mimi ninavyofikiri nafikiri hivyo hivyo wanavyofikiri wengine. Huu uongozi unabidi sasa urekebishwe. Huyu anasema unasikia, nilisema uongozi haufai, bwana Orhan afai. Osman Bey anasema mimi nawasikiliza, kila mtu nasikiliza maoni yake. Unaona, akaamua kumaliza kikao na akasema majibu nitatoa baadaye, baada ya siku 3. Sasa Orhan anataka kumuona baba yake, anakataza, huwezi kumuona baba yake. Jamani, tunaishia hapo. Nyingine inayokuja tunaendelea kuwa pamoja. Msisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Ciao.